Kesi ya mauaji dhidi ya mhubiri Paul Mackenzie na washukiwa wengine inaendelea katika mahakama ya Mombasa, huku mashahidi zaidi wakiendelea kufika mbele ya hakimu mkuu Alex Ithuku wakielezea jinsi wapendwa wao walivyojipata katika msitu wa Shakahola. Hapo jana Ann Kauchi mwenye umri wa miaka 24 alielezea jinsi mamake alivyotekwa nyara na imani hiyo potovu na hata kumshurutisha kuacha masomo kwa madai kwamba masomo yanakwenda kinyume na mafunzo ya kanisa la Good News International lilokuwa likimilikiwa na Mackenzie. Tusikilize yanayojiri.
Mimi nilisema sitaacha kwenda shule, nitaendelea kwenda shule hata kama yeye hatanifundisha.
Okay. Na ndugu zako wengine?
Ndugu zangu waliacha wakaamua kwenda masomo shuleni, wanasema wanasoma Bible study shuleni, nini kanisani.
Okay. So wewe kwa nini ulikataa kuondolewa shule uliposhauriwa?
Nilikataa sababu nilijua sitaishi na mama muda wote kama venye sahihi. Nilijua nitajitafutia mwenyewe maisha yangu ya baadaye.
Na alipoenda uliweza kumsikia tena?
Alipoenda alinipigia simu mara ya mwisho akaniitisha pesa ya chakula.
Mafundisho ambayo yalikuwa yanafunzwa yalikuwa yanatoka katika kitabu cha Biblia au hayakuwepo kwenye Biblia?
Walikuwa wanasema anatoka kwa Biblia.
Wewe mwenyewe ulikuwa umri gani unasema wakati huo?
Nilikuwa niko na kama 20 hapo.
20 years. Na pia ulikuwa unasoma, si ndio?
Ndio.
Kumaanisha ulikuwa na uwezo wa kuainisha mambo, yani kutofautisha mambo, kujua hii ni ukweli na hii si ukweli, na ulikuwa na uhuru wa kujiamulia, si ndio?
Ndio.
Kuna mtu yoyote alikuambia utoke kwenye GNI?
Nilitoka mwenyewe.
Ulitoka mwenyewe. Kwa hivyo ilikuwa ni uamuzi wako, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo maneno haya hayakuja kwako moja kwa moja, ni maneno ambayo ni mtu mwingine alikwambia.
Niliambiwa na baba.
Uliambiwa na baba ya kuwa mtu alimpigia akamjulisha ya kuwa hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Unajua kama baba aliandika taarifa kuja mbele ya koti?
Siwezi jua.
Huwezi jua. Hivi basi haya maneno ya kusema baba aliambiwa na mambo kama hayo ni yeye tu anaweza thibitisha na hujui.